Sisi wafanyakazi tunaotoka kwenye kampuni hii ya Wasafi tutawasaidia kuwasimamia tu utaratibu. Kwa hiyo nimeambiwa kuna makundi hapa kadha wa kadha ambayo yapo na kuna taratibu ambazo zimepangwa. Sasa ilivyo, mimi ninaamini mjeledi mwenzie punda, lakini si mwanadamu. Tukienda kwa utaratibu, hivi vibaba vilivyokuwa na vifua kama ubao wa kamari havitotuminya, lakini kama tutakosa utaratibu, ama bwana wanalipwa hela na wapo hapa kwa ajili ya kusimamia utaratibu. Utaminywa vizuri, utatolewa nje, kifuko chako kitakuja kule kule cha sukari, unga na mafuta, uende unachechemea. Makofi kidogo. Lakini tukifuata utaratibu na namna ambayo tumejiwekea, kila mmoja atapata kile ambacho Mwenyezi Mungu amepanga aweze kukipata leo. Sawa sawa jamani. Nasisitiza utaratibu na usikivu. Usiinuke bila kuambiwa inuka mstari huu na bila kufuata utaratibu ambao umewekwa. Cha kuwakumbusha tu, pamoja na vibaba hivi mnavyoviona, serikali wapo hapa, kuna Suma JKT, lakini tunao madasi hapa na viongozi mbalimbali wa serikali. Ili jambo uweze ukalifanya tu kwa kukurupuka, kama umetoka usingizini, umeota ndoto yako ya kuokota maembe, basi uendelee kulifanya. Hapana, utaratibu umepangwa na upo na serikali ipo hapa inatusimamia. Haya mambo yanaenda kwa taratibu za kinchi. Hivyo basi ni wasihi tu, mtaka nyingi na saba upata mwingi msiba, na uwezi kwenda mbinguni bila kufa. Ndivyo ilivyo utaratibu wa peponi. Kwa hiyo twendeni kwa utaratibu, na hapa ndipo ambapo ninapomkaribisha sasa mkurugenzi. Tafadhali kwa heshima kubwa kabisa, mkurugenzi karibu.
Faraja, faraja, mwezi huu umefika tena, tulongoja kaja, tuzichume neema, Mola nijenge na mizani.
Haya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza kabisa ningependa nitambue mwakilishi wa mkuu wa wilaya ya Kinondoni, katibu tawala wilaya ya Kinondoni, dada yangu kabisa, kushukuru sana kwa kufika kwako. Kufika kwako ni thamani kubwa sana. Dada yangu Warda, nakushukuru sana. Mara nyingi umekuwa mstari mbele katika kila tunapokuwa na jambo, kushirikiana na ndugu zetu kwenye kusaidia, kwenye kujitoa katika jamii, na Mwenyezi Mungu akuongezee baraka zaidi katika nafasi zako ya kazi. Jambo la leo unalofanya hapa, kufika kwako hapa ni jambo kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu. Inshallah Mwenyezi Mungu akulipe kila la heri. Lakini pia tambue mwakilishi wa mkuu wa wilaya Ilala, afisa mtendaji, afisa maendeleo wilaya ya Temeke, Sadat Mtware, kushukuru sana na tufikishie salamu zetu wilaya ya Temeke, waambie leo tunalifanya wilaya hii tukijumuisha wilaya zote, lakini panapo majaliwa inshallah wakati mwingine tutakuja Temeke kabisa kufanyia pale pale. Lakini pia niwashukuru, mmekuwa mstari wa mbele sana katika kila tunapokuwa na jambo kama taasisi hii ya Wasafi kutuunga mkono, kushirikiana na sisi, na ndio Mwenyezi Mungu anavyoelekeza, lakini pia ndio nchi yetu inavyotaka, serikali yetu inavyotuongoza. Tunawashukuru sana. Lakini tambue uwepo wa afisa ustawi wa jamii wilaya ya Ubungo. Nimshukuru pia kwa kuwepo. Wilaya ya Ubungo imekuwa ni miongoni mwa wilaya ambayo tunashirikiana nazo sana. Tambue uwepo wa wote ambao wamefika, mabibi na mabwana, tuseme assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa kipekee nianze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu sana. Shukuru Mwenyezi Mungu kwa siku hii ya leo, kwa sababu nafahamu na naamini wote miongoni mwetu hapa tuna ndugu, jamaa, rafiki ambao kwa namna moja au nyingine hawakubahatika kuiona siku ya leo. Hajabahatika wengine kuona mfungo huu, hajabahatika pia kuiona siku hii ambapo inshallah Mwenyezi Mungu akijalia kesho inaweza kuwa siku ya Eid. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo, kwa kutupa nafasi ya kuwa pamoja, kujumuika nanyi, kwangu ni heshima na faraja kubwa. Lakini pia nishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kutupa nchi yenye amani, nchi yenye mshikamano, nchi yenye upendo. Na kutokana na upendo huo tuliokuwa nao, ndio maana siku kama ya leo tumekaa hapa kwa amani wote kwa pamoja. Ndugu zangu wa Tanzania, niwaambie ukweli, amani ni jambo la muhimu sana. Wote mashahidi tunaona katika nchi tofauti tofauti huko sasa hivi, kama alivyosema kakaangu Zembwela, watu muda huu wanatafutana, mama amjui mtoto alipo, mume amjui mke alipo. Lakini serikali yetu hii inaongozwa na Jemedari Daktari Samia Suluhu Hassan imekuwa ikituongoza vyema na kuhakikisha kwamba tunakuwa tuna amani, tuna upendo, tuna mshikamano. Lakini ukiacha yote, kuhakikisha kwamba inaweka miundombinu inayotuwezesha sisi kama Watanzania kufanya mambo yetu katika namna ambayo ina amani, namna rahisi. Kama leo tuko hapa viwanja vya Leaders, watu wamekaa vizuri kwa amani, kwa sababu mazingira haya yanaandaliwa au yameandaliwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Nitakuwa mchoyo wa fadhila sana nisipowashukuru ndugu zetu wa TCRA, na hapa nina sababu kubwa sana kuwashukuru. Kuwashukuru kwa kutuamini, kutupa leseni hii ya vyombo hivi vya habari. Leseni hii ndugu zangu ni dhamana kubwa sana. Chombo cha habari ni kitu chenye nguvu kubwa sana, na kupata dhamana yake unatakiwa kuaminiwa sana na serikali, kwa sababu unaweza ukaijenga taifa au ukalibomoa taifa. Namshukuru Mwenyezi Mungu, shukuru timu niliyokuwa nayo. Kadri siku zinavyozidi kwenda, tunatumia leseni hizi kuhakikisha kwamba zinakuwa ni tija, zinakuwa ni chanya, zinakuwa ni chanzo cha maendeleo, chanzo cha furaha katika nchi ya Tanzania. Na hata jambo la leo isingelikuwa sisi tumepata dhamana ya leseni hii, isingekuwa serikali kutuamini, isingekuwa TCRA kutuamini, kutulea, kutuelekeza, naamini tusingeweza kuwa tumekaa hapa na umati huu uliokuwepo hapa kwa jambo hili kubwa tunalifanya leo. Ndugu zangu, kipekee niwashukuru sana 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 wote ambao wameshiriki katika jambo hili la mkono wa iftar. Sisi kama chombo, kwetu sisi jambo hili ni jambo muhimu sana. Kiacha tu dini kutuelekeza kwamba siku kama ya leo ni jambo muhimu, ni kitu muhimu kukifanya, lakini pia kama wanadamu, kama Watanzania ambao tumelelewa, tumekuzwa kwa upendo, ni mambo ambayo tunatakiwa tuyafanye. Na sisi kama chombo, kwa dhamana ambayo tumepewa ya vyombo hivi, tukasema siku ya leo tuitumie katika vyombo hivi kuhakikisha kwamba Watanzania wanafaidika navyo. Na moja ya faida ni jambo kama hili, mkono wa iftar.
Mkono huu naamini light kama ingesema tu labda Diamond aje mwenyewe au Zembwela tu aje mwenyewe, tusingekuwa na uwezo wa kuwafikia, kuwagusa wingi wa watu hawa.